Nyaga TV, take away now is a tie.
Naweza nikamwambia kweli nashukuru sana.
Ndio.
Nashukuru sana niliposikia wananihitaji tufanye mambo haya kweli, maana nilishukuru sana.
Ndio.
Maana jua hii ni kazi ya kuinua, nilifikiri kwa nini mimi wamenifikiria ili niweze kwenye Nyaga TV na mimi nionekane, niongee nao mawili matatu.
Yeah. Yeah.
Kweli huu ni upendeleo, ni upendo tena. Hiyo haina shida, naweza nikawapa burudani kidogo tu wasikie.
Sawa. Yeah.
Wanaotaka nyimbo yote waingie YouTube.
Sawa.
Shukrani, shukrani kwako. Shukrani, shukrani kwako. Shukrani, shukrani kwako. Shukrani, shukrani kwako. Oh, nakosa maneno ya kusema. Zaidi nasema thanks to you. Huruma zako zimenifunika bure bure, upendo wako umenizunguka kweli. Nasema shukrani, shukrani kwako, ndo neno lenye thamani kutoka mati. Japo nasema siwezi, kila mwezi don't know crazy, umenijibu kwa wakati na kuridhisha moyo wangu. Unastahili kuinuliwa.
Mwanangu unaweza sana.
Hamna, mdogo mdogo tu, Mungu anasaidia.
I say. Mungu alikujalia kipaji kabisa.
Mungu anasaidia, yani Mungu anatusaidia kweli katika haya mambo ya uimbaji.
Ndio.
Sisi waimbaji wa gospel kuna changamoto fulani huwa tunakutana nazo.
Kama zi.
Asante, asante sana.
Tunataka ujitambulishe kabla ya kuongea mawili matatu kwenye kipindi chetu cha leo.
Oh, okay, mi kwa majina yangu naitwa Fiacre Gakiza, ndo majina yangu, majina ya Kirundi. Mwimbaji wa nyimbo za gospel pia mi kazi yangu ni producer. Ni producer.
Mwimbaji pia producer.
Ndio.
Okay, sawa, tumekupata vizuri. Ndio maana nyimbo zako zinakuwa na ubora fulani hivi kwa sababu we ndo unatengeneza.
Ndio.
Kwa hiyo tunatamani kujua wewe Fiacre, wewe ulianza anzaje mziki na ulianza anzaje nani producer wako?
Yes. Mi kuhusu hilo, nikisema ukweli, mziki mimi nilianza tangu zamani.
Yeah.
Kama miaka 2 nyuma hivi imepita, nilikuwa najifunza producer, nilikuwa najifunza tena kuimba.
Ndio.
Nilipomaliza kujifunza mambo ya producer, nikaona sio vizuri, nikaona japo tu ni producer, niwe naimba na mimi mwenyewe. Nikaanza kurekodi wimbo wa kwanza ambao ni Niko Sawa, na sasa hivi uko YouTube, my YouTube channel.
Sawa.
Ni majina yangu hayo Fiacre Gakiza ndo my YouTube channel. Ukienda unauona wimbo wangu wa kwanza.
Sasa wewe ulionaje kuwa una kipaji cha kuimba na wakati wewe ulikuwa ushajigundua kuwa una kipaji cha kuwa producer?
Mimi kwa hivyo, tangu nikiwa mdogo nilikuwa napenda mziki sana. Sasa hivi mimi ni musician, mpiga mziki, nilikuwa napenda mziki, kupiga guitar, kupiga nini, nilikuwa napenda kuimba sana.
Yeah.
Japo tu nilijifundisha production, nilikuwa na nyota, nilikuwa na hamu ya kuimba tena. Ndio maana nikasema nifanye vyote.
Vyote kwa pamoja huwa inakuwa rahisi kuvifanya au kuna muda unakuwa na changamoto mbalimbali?
Mimi niseme inakuwa rahisi kwa maana kuhusu kurekodi mimi mwenyewe ndo najifanyia.
Ndio.
Nikisema nifanye beat nafanya, nikisema ni rekodi na rekodi, mi vyote na mastering vyote najifanyia. Kwa hapa hakuna usumbufu wote kweli.
I say, ndo vitu vyako vinakuwa bora zaidi kwa sababu kila kitu ndo wewe.
Hamna, sio kusema hivyo, ila tu mdogo mdogo tu.
Lakini pia niweze kukupongeza kwa sababu ukisha kuwa na vipaji vyote hivyo ni kitu cha maana sana. Lakini pia watu wanatamani kujua huyu kijana producer ambaye ni mwimbaji tena alafu anapiga gita. Maya, hebu waelezee vizuri wakuelewe wapi unafanyia kazi na huwa bei zako zikoje, maana wasanii ndio hivyo tena, si unaelewa?
Hapo nakupata sana. Kuhusu kwa hilo, kitu naweza nikasema, Kwenye bei zangu za production, mimi nipo Tanzania.
Yeah. Sawa.
Nipo Tanzania, bei zangu huwa nafanya kwa bei rahisi sana.
Ndio.
Wimbo huwa siendi chini ya 30,000 kupandisha, yani hiyo ni bei ya mwisho. Ili tunafanya ili tuweze kuinua vipaji vya wenzetu ambavyo viko chini, na huwa natoa msaada sana kusaidia vipaji.
Kwa hiyo hiyo bei ya 30 ni bei ya kuingiza vocal au ni bei ya biti? Sijaelewa vizuri, au ni bei gani? Kwa kitu gani hasa?
Hiyo ni bei ya biti. Bei ya biti kitu kingine na kuingiza vocal, kama vile nafanya beat naingiza vocal, mixing and mastering unajijua mwenyewe.
Biti. Sawa.
Yeah.
Okay, wafuasi wa Nyaga TV, naamini mnaelewa alichokimaanisha jamaa hapa. Lakini pia tulipenda nyimbo zako. Huwa kufikia sasa hivi una nyimbo ngapi kwenye chaneli yako?
Mi kusema kweli kwenye channel zipo nyimbo tatu.
Tatu.
Zipo nyimbo tatu, japo kuwa nina nyimbo nyingi kama hivi 10.
Sawa.
Ila sijaweka, zipo draft na sijaweka mtandaoni.
Kwa hiyo unafeli wapi kuweka mtandaoni na huku wewe ndo producer?
Mimi sometime nazifanya, kuna muda nakuta nipo studio nimepumzika, sina kazi yoyote, nakuta niko nafanya biti na tunza kanyimbo, yani kisikia iko sawa na rekodi naweka hapa hapo tu, nikisema kisubiri muda ukifika nimalize niweke sasa.
Sawa. Kwa wewe wimbo tayari ukishaingia akilini ni kurekodi, hauna hata daftari ya kuandikia pale nyumbani au inakuwaje?
Mimi naandika, natumia ile notebook ya kwenye simu. Nikiwa hapo sina daftari ama karatasi karibu.
Sawa.
Natumia notebook ile ya kwenye simu, naandika tu, naandaa vizuri, nikaandaa vizuri, nikimaliza kuandaa vizuri, alafu na rekodi.
Alafu pia tunatamani kujua wewe Fiacre Gakiza, huwa wewe mara nyingi kazi zako zinakulipaje au bado kuna changamoto hapo? Maana uliposema kwamba una baadhi ya vifaa kama hizi mikrofoni za kurekodi, hizi recorder, kuwa na vifaa vya kutumia ndani ya production pale. Na production yako huwa hapo mbele utakuja kutuambia ni jina gani ambalo umeita nani yako pale.
Of course.
Kwa tuambie.
Kuhusu nini? Sijakupata vizuri.
Kuhusu vifaa ambavyo unavitumia kwenye muziki wako. Huwa una support, hela inapatikana wapi?
Oh.
Kama ulivyosema kwamba sijui una vitu vingi unavyovifanya, kuna production, kuna kuimba na kuna kutengeneza biti, na ni vifaa vikubwa ambavyo vinafanya hizo kazi.
Oh, kwa hapo nikisema ukweli, mimi vifaa ninavyotumia, nikisema kwenye upande wangu, mimi sijaanza kuingiza hela, niseme nimeshaingiza hela kwenye production, maana mimi ni mgeni katika mambo ya production na katika mambo ya kuimba tena mimi ni mgeni. Kwa hapo nilikuwa nafanya, kiukweli mimi ni underground.
Sawa.
Na vifaa ninavyotumia, I have my boss.
Sawa.
Wanaokuta wana support au wakinisupport sasa, wakiniambia niende studio fulani, ninaomba ama na kodi, mimi nafanya vya kwangu tu. Nafanya vya kwangu, ila nina boss wangu ambaye huwa ana vifaa, nikienda namsikilizisha, nafanya naye, nikiwa na kazi ya mtu fulani tunafanya, afu tunalipana cha kwangu na yeye akapeleka cha kwake, ikawa sawa.
Okay, sawa, hapo tumejaribu kukuelewa.
Ndio.
Lakini pia hatujakuuliza kuhusiana hivi, kufika sasa hivi we ni mwanafunzi au we ni mwanaume?
Mimi ni mwanafunzi.
Mwanafunzi?
Mwanafunzi ndio wa secondary. Ila Mungu akijatenda miujiza naweza nikamaliza secondary. Naweza nikamaliza secondary
Mwaka kesho labda.
Mwezi huu.
Mwezi huu.
Mwezi huu ndo tunamaliza masomo, tunafunga, afu najiandaa kufanya mtihani wa mwisho wa serikali, afu niendelee na mambo yangu. Kama Mungu atasaidia niendeleze na masomo na kwa hivyo, ila bado mimi mwanafunzi kweli.
Sasa mambo ya muziki, production pia na kutengeneza biti pamoja na maskuru. Da, mwanangu, kama vipi yanakuchanganya au unapanga pangaje muda wako?
Kweli yananichanganya, lakini huwa najitahidi, yani nikipata ile rest, ule muda wa kupumzika, huwa nachukua muda kidogo najifunza Mambo ya muziki.
Ndio.
Maana mi kukua kwangu nilikuwa naishi sehemu ambapo kulikuwa na muziki.
Ndio.
Kulikuwa na watu ambao wanajua kuuliza magita, hizi nani keyboard na drums vingine, kwa naenda kwao wananifundisha, wananionyesha kamoja kamoja tu. Na kuhusu production, jinsi nilivyojifunza, wakati unakuta tumeenda katika muda wa likizo ama mapumziko, wanachukua muda naangalia producer fulani, naangalia kipato kidogo, nampaga chai, alafu ananifundisha, tunafundishana. Ni maproducer wengi kweli ambao niliwapitia wakanifundisha na kweli ikawa sawa.
Sawa, lakini tunatamani kujua huwa shuleni unafaulu au unafeli kulingana na occupation nyingi ambazo unazo za kazi zako?
Mimi niseme kweli Mungu amebariki, Mungu amebless sana, amenibless sana.
Kweli.
Kweli shule ninajaribu, nafanya kweli.
Ndio.
Ninafanya tena nafaulu, sijawahi kufeli. Kisa haya mambo ya muziki ama nini, hamna. Mungu ananisaidia kweli.
Kwa wewe uligunduaje kuwa hayo yote unaweza kuyafanya kwa muda mmoja, kwa wakati mmoja?
Mimi niligundua kuwa naweza nikafanya kutokana na kitengo nilikuwa nasomea shuleni, nikiwa kinanipa muda.
Ndio.
Kinanipa muda na nilikuwa najifikiri kuwa maana nilikuwa napenda muziki.
Sawa.
Nilikuwa nasema hata kama nipo shule, ile namna ya kujifunza mambo ya muziki ili iweje, mambo ya kuimba, maana huwa unakuta mimi ni mwimbaji wa kwaya.
Ndio.
Wakati ule nipo kwenye kwaya najifunza mambo mengi. Kwa hivyo tunakuta tunaelewa pale pale. Tukiwa pale pale ndio tunapata elimu kuhusu uimbaji na production tena.
Sawa, kama tukiwa tunaenda kuhitimisha, tunapenda kujua pia kuhusiana na nyimbo ulizoziweka mtandaoni. Huwa nyimbo moja ina jina gani?
Na nyimbo moja inaitwa Niko Sawa, ile nilitambulisha awali.
Sawa.
Niko Sawa.
Ya pili hiyo?
Ya pili inaitwa hii Shukrani.
Ndio.
Shukrani. Na nyingine tena inaitwa Kuna Jina.
Kuna Jina.
Jina lenye mamlaka.
Kwa hiyo ili wafuatiliaji wasichoke au unaweza ukatupa voko mara moja kama hiyo ya Shukrani kama ulivyoitambulisha mara ya kwanza na ndo ya kwanza kuingia YouTube. Unaweza kutupa mlio kidogo tukasikia kama vipi?
Hey, Shukrani.
Yeah.
Ndio, haina shida, naweza nika hapa burudani kidogo tu wasikie.
Yeah.
Wanaotaka nyimbo yote waingie YouTube.
Sawa.
Shukrani, shukrani kwako. Shukrani, shukrani kwako. Shukrani, shukrani kwako. Shukrani, shukrani kwako. Oh, nakosa maneno ya kusema. Zaidi nasema thanks to you. Huruma zako zimenifunika bure bure, upendo wako umenizunguka kweli. Nasema shukrani, shukrani kwako, ndo neno lenye thamani kutoka maki. Japo nasema siwezi, kila mwezi don't mwezi umenijibu kwa wakati na kurudisha moyo wangu. Unastahili kuinuliwa.
Mwanangu unaweza sana.
Hamna, mdogo mdogo tu.
I say. Mungu alikujalia kipaji kabisa.
Mungu anasaidia. Yaani Mungu anatusaidia kweli katika haya mambo ya uimbaji.
Ndio.
Sisi waimbaji wa gospel kuna changamoto fulani huwa tunakutana nazo.
Kama zipi?
Kwa asipokuwa Mungu huwezi unakuta ni shida.
Yeah.
Mimi nikwambie ukweli, changamoto kwenye muziki, unaona changamoto kipindi niliposhoot video.
Sawa.
Aliposhoot video ya kwanza ya hiyo wimbo Niko Sawa, akoda director akapata visanga fulani, eti zikajifuta video zote, yani nikapoteza yani zote ko, na hiyo ni changamoto tena Yani ilinikatisha tamaa, nikajifikiri naache mziki ama niendelee. Kwa hizo ni changamoto, Mungu asiposaidia, kwa hiyo unakuta kuendelea shida sana.
Ni vibaya, ni Vigumu sana.
Ndio.
Na isitoshe sasa hivi wewe ndo producer, hakuna kupoteza tena.
Kweli.
Kwa hiyo kwenye chaneli yako kama vipi watu wanaweza kuuliza au unaweza ukasema nini kuhusu akaunti yako inakuwa au haijakuwa, na uambie nini wafuasi wako? Najua lazima utakuwa na kikundi ambacho kiko nyuma yako.
Kweli. Yani wafuasi wangu kitu naweza nikasema kama ombi, nawaomba waingie YouTube wanisupport, maana mimi ni mwimbaji underground kweli.
Sawa.
Sijafika mbali, hata na YouTube channel yangu bado iko chini sana. Kunachowaomba waingie YouTube, majina ni yale yale, Fiacre Gakiza Official, wafanye subscribe, share na vitu vingine vinavyostahili tuweze kuinuana, waweze kutuinua.
Ndio.
Maana kitu kingine nachoomba kwenye hizi kazi zetu tunafanya, lakini unakuta ni shida, maana unakuta hatuna management wala nini, yaani akiwepo mtu wa kusupport, kama ni boss fulani anaweza kasupport, inakuwa unyama zaidi kweli.
Lakini hapo ni kitu cha kuwa na imani, kwa sababu kazi zako ndo zinakufanya upate management.
Kweli.
Lakini pia bila kufanya kazi huwezi kupata management.
Ndio hivyo kweli.
Lakini pia naamini kwa mtindo huu wa nyimbo hizi lazima utapata management kama utafanya kazi vizuri zaidi ya hapa.
Mungu kwanza kweli.
Hiyo ndo kauli mbiu. Lakini pia una nini cha kuwaambia Nyaga TV hapa na wafuasi wake, kwa sababu leo ndo wamekupokea na ndo wamekupa muda wao ili mzungumze nao?
Nachosema asanteni sana na kuwasihi mafuasi wote kweli waingie Nyaga TV waangalie mambo fresh. Wapo wasanii wengi mmefanya nao makazi, ili wawafuatilie, wafuatilie channel yenu Nyaga TV hapo, waingie YouTube ili mambo yao sawa. Kitu naweza nikawaambia kweli, nashukuru sana.
Ndio.
Nashukuru sana niliposikia wananihitaji tufanye mambo haya kweli, maana nilishukuru sana.
Ndio.
Maana jua hii ni kazi ya kuinua, nilifikiri kwa nini mimi wamenifikiria niweze kwenye Nyaga TV na mimi nionekane, niongee nao mawili matatu kweli. Huu ni upendeleo, ni upendo tena.
Sawa.
Kingine na
Lakini pia kwa kuhitimisha, unaweza ukatoa namba yako ya WhatsApp, maana kuna msanii ambaye anaweza kufuatilia haya mahojiano kisha akaomba kolabo na wewe kulingana na sauti yako ilivyo nzuri.
Kweli.
Unaweza kutoa namba ambayo unaitumia mitandao ya kijamii.
Haina shida. Mi namba ambayo natumia kwenye mitandao ya kijamii waandike 068 17 68 tena 204.
Ndio unayoitumia kawaida.
Hiyo ndo namba yangu ya WhatsApp.
Sawa.
Hapo WhatsApp unaweza ukanipata.
Sawa ndugu watazamaji, wafuatiliaji wa Nyaga TV, ndo tunahitimisha. Kwa hiyo kama alivyosema, sapoti mbele kwanza ndo inahitajika. Wasanii tupendane, kushare, kusubscribe na mambo mengine, ili tuweze kusogeza akaunti zetu na kushirikiana pia. Kwa hiyo naomba wafuasi wa Nyaga TV na wafuatiliaji zidi kushare hivi vipindi ambavyo ni vipindi ambavyo utavikuta.
Na karibu sana studio.
Asante sana.